Wa zamani wa soka la nchini Ujerumani na klabu ya Bayern Munich, Oliver Kahn aliwahi kuzungumza na kusema kwamba a goalkeeper need an element of insanity. Tafuta maana neno insanity ni kama maana ya mtu ambaye akili zake haziko sawa sawa, lakini Oliver Kahn hakumaanisha hivyo, alimaanisha mtu ambaye anaweza akafanya vitu ambavyo hata wengine wanaweza wakabaki midomo wazi, yeye amefanyeje hivi? Basi ndio hilo ambalo alilifanya Djigui Diarra kule nchini Algeria. Lakini kuna maneno ambayo ameyazungumza captain wa zamani wa klabu ya Simba Mohamed Hussein, lakini pia wachezaji wengine wa klabu ya Young Africans nao pia wamezungumza mengi kuhusiana na Djigui Diarra. Remember this, kesho Young Africans wana kibarua dhidi ya Fountain Gate katika uwanja wa KMC Mwenge jijini Dar es Salaam majira saa 10 kamili za jioni. Na hapa niko na dada yangu Elizabeth Erasto, tunayo mengi ambayo tunakwenda kuyazungumza na kubwa zaidi tunakwenda kumzungumzia Djigui Diarra. Mohamed Hussein amezungumza nini kuhusiana na Djigui Diarra? Kumbe alikuwa anamappreciate bwana toka alipokuwa katika klabu ya Simba. Ameweka wazi hilo Mohamed Hussein. Tutaweka hapa video utaitazama vizuri na kwa makini, lakini kwa sasa hivi naomba nikukumbushe kuhusiana na Jaba ya Solution, mabingwa hawa wa kusafirisha bidhaa zote kutoka Guangzhou China mpaka katika ardhi ya Tanzania. Kwa takriban siku 3 tu mzigo wako kutokea China utakuwa umefika katika ardhi ya Tanzania. Naendelea kusubiri ratiba inayofuata, lakini wale ambao mnaendelea kuagiza na Jaba ya Solution nawakumbusha, endeleeni kuagiza na Jaba ya Solution kwa uhakika na usalama wa mizigo yako. Elizabeth Erasto, nimemzungumzia Oliver Kahn akuwa golikipa wa Bayern Munich. Bahati mbaya zaidi mimi nimemkuta kwenye issue ya uchambuzi. Aliwahi kusema a goalkeeper need an element of insanity. Yani insanity ni kama kuwa mwenda wazimu fulani hivi, ufanye vitu ambavyo hata watu wengine wanasema Mungu wangu, hivi huyu mtu anawaza nini? Na si Djigui Diarra ana hiyo element ya ukichaa ukichaa, sababu kile alichokifanya ya Eliza, kitendo cha kuumia mguu alafu anarudi kwenye mechi tena, mechi ambayo ina pressure kubwa sana, unaweza ukasema ni hali fulani ya kuacha watu midomo wazi.
Ah, kumbe
Ndo tumeanza au sababu nimeongea Kiingereza sana nimekuchanganya.
ndio tumeanza. Ah, hapana, shida sio kuongea Kiingereza, shida jinsi ulivyozungumza ni kama bado unaendelea. Kwa hiyo nilikuwa nakupatia chance ya kuendelea.
Sawa. Sawa, unaweza
Kwa kama umemaliza basi naomba niendelee.
unaweza unataka ujimwage sasa.
Eh.
Mimi nimetulia.
Ah, sadakta kabisa. Yeah, of course Djigui Diarra ni mchezaji ambaye anakuwa ni kiongozi pia kwenye eneo analokuwepo kwa wakati huo na kwenye hiyo mechi anayokuwa anaifesi.
Sawa.
Na ni mchezaji ambaye huwa hataki masiara kabisa kwenye eneo lake.
Sawa.
Ndio maana unaona amekuwa akiwakumbusha mara kwa mara wachezaji wanaocheza karibu yake kwenye lile eneo kwamba acheni uzembe, na ni golikipa asiyependa kufungwa.
Kabisa.
Diarra unaona kabisa akiruhusu goli huwa kuna concentration fulani hivi inapotea, anashindwa kuconcentrate kama anavyokuwa anaanza mwanzo.
Goli, yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo ni golikipa ambaye automatically anapenda matokeo mazuri siku zote.
Sure. Mazuri, yeah.
Ndio wale kina Cristiano Ronaldo, utakuta kama timu imepoteza basi siku hiyo utamkuta yeye amewahi mazoezini kwamba kwa nini tumepoteza mechi.
Yeah, sure.
Umeelewa? Kuna mchezaji mmoja nimewahi kumfuatilia, waliwahi, sikumbuki alikuwa anacheza timu gani, aliwahi kupoteza mechi. Walivyopoteza mechi akajiuliza kwa nini tumepoteza mechi.
Tumepoteza mechi.
Basi wenzio wamemaliza mechi wanaondoka, yeye alirudi mazoezini kuendelea na mazoezi.
Du.
Umeelewa? Kwa hiyo ni jinsi gani unakuta mchezaji ana feel matokeo mabaya yanapokuwa yanatokea kwenye timu yake, ili hali matokeo mabaya yanatokea kwenye eneo lake la mwisho, kwa sababu yeye ndo mtu wa mwisho. Ikitokea wamepitwa watu 10 kule kwenye pitch, maana yake yeye ndo mtu wa 11, akishapitwa tayari inaenda kuicost team. Kwa hiyo Djigui Diarra amekuwa ni muhimili mkubwa kuanzia mwaka 2021-22 alipotua kwenye klabu ya Young Africans.
Yeah, sure. Kabla ya Young Africans, yeah.
Na ndio maana hata siku moja nimewahi kukwambia ndo usajili wangu bora ndani ya miaka 5, ndani ya misimu 5 mfululizo, sababu ameonesha kitu alichotua nacho Young Africans mpaka leo hii hajawahi kudrop.
Yeah.
Ni mchezaji anajua kuipanga safu yake ya ulinzi, ni mchezaji anajua kuanzisha mashambulizi, ni mchezaji anafanya saves, ni mchezaji ambaye yani muda wote anakuwa yuko tayari kwa ajili ya mechi kuianza na kuimaliza salama. Kwa hiyo mimi nadhani juzi pamoja na kuumia Enka, lakini haikumpoteza kwamba atashindwa kuifanya kazi yake.
Sawa, sure.
Mwalimu wa magolikipa alikuwa tayari kuingia kufanya warm up na Abtwalibu Michel kuhakikisha wanaenda kufanya sabu, lakini Diarra akaichukua nafasi ile pamoja na kwamba aliumia, akasema kwa kuwa Tunaelekea kumaliza, hebu niacheni niimalize hii mechi na kila sababu ya kumaliza, kwa sababu anajua golikipa akishafanyiwa sabu ndo eneo la uhatari zaidi.
Na Abu Michel, yeah. Yeah, sure.
Wakishapitwa watu 10, akishafikiwa yeye akashindwa kufanya save, maana yake tayari ameikosti timu.
Amecost team, yeah.
Kwa hiyo Michel atakapokuja mpaka mwili uje uchemke tayari na heka heka ambazo walikuwa wanazipeleka JS Kabylie kwenye eneo la Young Africans, maana yake ingekuwa ni ngumu sana kwa uharaka kwa Michel kuhakikisha anakaa kwa usalama mpaka anamaliza dakika 90 na za nyongeza kuhakikisha wakiwa salama.
Kwenye Young Africans, yeah.
Kwa hiyo mimi nampongeza kwa alichokifanya na mpaka tumeamua kumwekea siku ya Diarra Day. Nina pensi moja matata hiyo.
Usiniambie.
Hiyo nakata navaa kata kei afu tege na liunda hiyo.
Unataka ukapiga naoka? Bwana,
Tunaitika kwenye Diarra Day.
mtazamaji wa Data Sports no
Msije mkashangaa jamani, hiyo kesho ni siku ya Diarra Day. Tuna jambo letu pale KMC. Kwa hiyo mimi na appreciate sana anachokifanya kuanzia kwenye kazi yake mama.
najua. Yep.
Unaambiwa kwanza kazi ya golikipa kwanza ni kufanya saves, kuiokoa timu.
Hilo ndo la kwanza.
Hilo ni swala la kwanza kabisa.
Yep.
Masuala ya footwork yatakuja baadaye, lakini unamsajili golikipa kwa ajili ya kazi yake mama, kwamba nahakikisha goli haliingii kwenye lango langu na iacha timu yangu salama, inaweza kuondoka na alama moja au alama tatu pasina kuruhusu goli.
Sure.
Kwa hiyo mimi nampongeza sana kwa kazi aliyoifanya na Mwenyezi Mungu aendelee kumzidishia, asipate injury, maana bado tunamhitaji sana.
Asipate nje. Bwana mtazamaji wa Data Sports, naomba nikuwekee clip ya ambacho alikizungumza captain wa zamani wa klabu ya Simba Mohamed Hussein. Kuna kitu ambacho mimi nimekipenda kutoka kwa Mohamed Hussein kwa maneno ambayo aliyazungumza, kuna kitu ambacho mimi kimenifundisha hapa. Siku zote mimi huwa nauchukulia mpira kama sehemu ya maisha yangu, kwa hiyo hata wewe pia kuna jambo zuri ambalo nitakuelezea nini ambacho kimenifunza, huenda hata na wewe pia utakuwa umejifunza kupitia hii.
Bwana, wewe unamzungumziaje bwana Diarra kwa muda mfupi ambao umecheza naye?
Kwangu mimi the best goalkeeper kiukweli, katika watu ambao nimewahi kuwashuhudia na nimecheza nao, Diarra ni mmoja wapo. Na kiukweli nilikuwa na appreciate hilo before, lakini niseme ukweli, yani kafanya vingi, lakini hii mechi ya juzi ambayo tumecheza Algeria, yani kwangu mimi kama nilikuwa nampa saluti ya hapa, yani nimeweka hapa.
Haya bwana, hayo ndio aliyozungumza captain wa zamani wa klabu ya Simba ambaye kwa sasa anaichezea klabu ya Young Africans mbavu ya kushoto akisaidizana na Shadrack Isaac Boka. Moja ya maneno ambayo nimeyapenda sana kutoka kwa Mohamed Hussein, amesema alikuwa anamkubali since before, yani maana yake hata kabla hajajiunga na klabu ya Young Africans. Eliza, tutakubaliana ya kwamba inawezekana sio Mohamed Hussein tu, wapo wachezaji wengine wapo nje ya Young Africans. Hata kwenye klabu ya Simba, tuwazungumzie sana Simba, wanaupenda sana uwezo wa golikipa wa Young Africans.
Huo ni ukweli usiojificha. Huo ni ukweli usiojificha. Diarra amekuwa ni role model wa wachezaji wengi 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 wanaocheza ndani ya Young Africans na wanaocheza nje ya Young Africans. So kumkubali mchezaji ukiwa nje ya hiyo timu anayoicheza huyo mchezaji unayemkubali sio dhambi. Na ndio maana tunajaribu kuona hata kijana wa Cristiano Ronaldo aliwahi kumkataa baba yake. Sema mimi namkubali sana Lionel Messi. Umeelewa? Na mwisho wa siku alimkutanisha naye. Cristiano Ronaldo alifanya mchakato, akaandaa chakula na akamkutanisha mwanae na Lionel Messi. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi ambao wanakuwa wanamkubali mchezaji fulani kutokana na performance wise. Chasambi amewahi kusema anamkubali Max Nzengeli, umeelewa?
Alikuwa ilizoa kizaazaa ile.
Nani Faisal aliwahi kusema anamkubali Chama akiwa anacheza Simba, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hata Aucho amewahi kumkubali Chama akiwa Simba. Kwa hiyo sio dhambi, ni vile unavyokubali na kuappreciate kitu anachokifanya mchezaji mwenzio ambaye anakuwa anacheza timu tofauti na ya kwako.
Mchezaji mwingine.
Kwa hiyo hata Diarra unaona yeye mwenyewe pia kuna wachezaji ambao wanawakubali. Ndio maana sometime nadhani kuna dabi moja mechi imewahi kuisha ukawaona wako na kamera wanazungumza.
Wanazungumza nawe.
Kwa hiyo ni jinsi gani unajua mpira sio uadui. Kwanza mpira ndio kitu ambacho kinawaleta watu pamoja.
Sure. Sure. Kwa pamoja, yeah.
Nakumbuka mwaka 2007 kama sikosei, Didier Drogba aliwahi kulirudisha taifa lake kutokupigana. Yani kulitoa kwenye vita ya wakicheza, nadhani walicheza mechi na Madagascar.
Ivory Coast, Yeah.
Na Mitutu na akapiga chini magoti na alifunga goli moja Didier Drogba, akapiga chini magoti kuwaomba wanajeshi wasitishe ile issue. Umeelewa? Kwa hiyo mpira ni mchezo ambao unawakusanya watu waliopigana na hata ambao wamekosana na kuwarudisha pamoja. Ndio maana unaweza ukaona wachezaji watafight uwanjani, watapigana, lakini mwisho wa siku baada ya mechi watakumbatiana, watashikana mikono, watapigiana simu, watawasiliana, wataombana samahani. Hata juzi nimeona Idi Nado anaulizwa ni mchezaji gani ambaye yuko nje ya Azam ambaye akikupigia simu, yani mazungumzo yenu ni private, huwezi kuweka hata loudspeaker, akamtaja Mwamnyeto. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wanawasiliana. Haya maswala ya uhasimu huwa tunaweka sisi mashabiki. Umeelewa? Na hasa pale inapokuja swala la mechi kwamba mechi inachezwa ni 1 2 3, lakini hata Ulaya tunaona.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi nadhani Mohamed Hussein kumkubali Djigui Diarra ili hali yeye akiwa anacheza Simba Sports Club haimaanishi kwamba alikuwa anaisaliti timu.
Simba Sports Club, yeah.
Umeelewa? Na mimi huwa na appreciate sana kazi ya Mohamed Hussein. Na Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye huwa haingii kwenye mitego.
Ulisema toka muda sana
Umeelewa? Nadhani uliona hata juzi semaji alivyokuwa anamuuliza sasa hapo kapteni, ungekuwa unaulizwa kwamba mechi vipi mmepoteza, ungekuwa ulisikia anamjibu chochote? Hakumjibu chochote. Huwa haingii kwenye maswali ya mitego mitego kama ya staili hiyo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi ni mchezaji ambaye huwa na muappreciate kwa kile anachokizungumza.
Very sure.
Anakuwa yuko makini sana na anazungumza kiprofessional zaidi Mohamed Hussein.
Yeah, nimemwambia mtazamaji kwamba hichi kitu pia kinakufundisha hata kwenye maisha. Kuna kitu Eliza unafanya, watu wanakiappreciate sana, ila hawezi kukwambia, kukufuata bwana, sio DM, sio bwana napenda kitu chako hapa.
Yeah.
Ni watu wachache sana, ila wanakipenda, ndio maana hawachoki kukufuatilia.
Swadakta. Swadakta.
Ni kama sisi tunavyofanya vipindi na Data Sports, feedback tunaziona bwana, Eliza yule yuko vizuri.
Swadakta.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine ana like tu, anaangalia hata dakika 3 4, hawezi kucomment, ila anapenda unachokifanya, ila hawezi kukwambia.
Hawezi kuzungumza.
Yeah, ndio sasa tukakubaliana Eliza, ambacho kinawanufaisha Yanga kwa sasa ndicho ambacho kinawatesa Simba kwa maana ya eneo la goalkeeping.
Ya, sasa mimi hapo mimi nakwambia mimi huwa na enjoy wanavyoteseka. Kwa sababu hiyo ni moja ya furaha yangu, umeelewa? Nje ya mchezo tuzungumze tuwezavyo, lakini ndani ya mchezo mimi na enjoy wanayoyapitia.
Simba.
Yeah.
Kwa sababu toka Mumia Kamara kuna namna, yani kuna kitu fulani pale katika eneo la ulinzi la klabu ya Simba kimeshuka sana. Kitu ambacho Young Africans bado ananufaika nacho. Nilikuwa namwambia siku moja mtu mmoja alikuwa anafanya naye interview, nikamwambia katika eneo la goalkeeping Eliza huwezi kubeti. Yani whatever it is, mpaka mlimuona Harris ametafuta, amepambana, akawachana na wakina nani wale walikuwepo wale yule goalkeeper ambaye baadaye mkuja akina Shikalo, akina Metacha, akaamua kuwaweka pembeni kwenda kutafuta, kuingia sokoni kutafuta best goalkeeper.
Shikalo, Faruku Shikalo, kina Metacha.
Alikuwa anajua nini anakifanya. Wakati Guardiola anaachana na Ederson, akasema whatever it is tumchukue Donnarumma pale aje adaki. Kwa hiyo ni eneo ambalo halihitaji betting, unahitaji mtu ambaye ni bora kwa sababu upo kwenye mashindano ambayo unaenda kushindana ili ushinde. So ushindane ili uonekane unashindana, unahitaji kile ile trophy, ile kombe unalihitaji. Kwa hiyo inawezekana Simba waka struggle sana. Sasa tuingie kwenye uchambuzi. Achana na kuwacheka Simba. Yeah, tuingie kwenye uchambuzi. Inawezekana Simba wakawa wanateseka sana kwenye eneo la goalkeeping. Umeangalia kama umepata bahati ya kuangalia mechi za Simba, mechi za Taifa Stars, ya Yakubu Suleiman sasa ameitwa tena timu ya Taifa Stars. Yaani mistake zake ndo zile zile za kila siku na ndo hizo hizo ambazo akifanya tu hiyo mistake lazima timu ipate.
Na kosa walilolifanya Simba ni kuachana na Aishi Manula.
Naweza akakubaliana na wewe kwenye hilo.
Kwa sababu pamoja na kwamba alipata injury, unajua ukipata injury lazima unajitafuta. Lakini ndo mechi kama hizi au wakati kama huu ambao alikuwa anatakiwa aoneshe kuwa amerudi, kwa sababu tangu ametoka injury ni muda mrefu. Ameshindwa kupata game time. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani wakati kama huu ambao Kamara walikuwa Simba wanamkosa Kamara, ndio ulikuwa ni muda wa Aishi Manula kurejesha ubora wake, kwa sababu golikipa pia huwa analindwa na mabeki na golikipa ana jukumu la kuwakumbusha mabeki.
Very sure. Yeah, kuwa golini, yeah, sure.
So unaona experience ya Yakubu bado sana, bado hawezi kuyafanya majukumu kama anavyoyafanya Pinpin Kamara.
Bado. Yeah. Kamara.
Ya, na pia mwingine ni Ali Salim. Unajua Ali Salim kule aliko watu wengi wanamuona ni mbovu kutokana na mifumo ya mabeki wa kule. Umeelewa?
Dodoma Jiji.
Ya. Lakini Ali Salim alikuwa ni the best one goalkeeper kwa Simba. Kwa hiyo mimi nadhani Anyway, sijui waliangalia nini mpaka wakahakikisha kwamba wanaachana na Aishi Manula, wanaachana na Ali Salim, wanamchukua Yakubu.
Yakubu.
Sijui walifikiria nini au walitageti nini, lakini kiukweli kwenye hilo eneo kama asiporudi kwa wakati watapitia wakati mgumu sana.
Very true. Yaani hapo Eliza mimi hata sikupingi, ndio maana nikakuuliza. Bwana mtazamaji wa Rara Sports, umekuwa ni wakati mmoja mzuri mno mimi kuzungumza na dada yangu Elizabeth Erasto, na tumeyazungumza mengi, na kubwa zaidi kwa tunaangalia lile ambayo Young Africans wameamua kulifanya la kutoa shukrani, watu wanavunja kibubu kwa lengo la kwenda kumpongeza bwana goalkeeper wao Djigui Diarra. Of course, kama unafuatilia mpira wa miguu, eneo la goalkeeping huwa halihitaji betting. Unahitaji kuwa na mtu imara. Ndio maana hata Engineer Hersi Said alipoona mkataba wa Diarra unaelekea mwishoni, akaamua kumuongeza miaka 3 ya kuendelea kusalia langoni kwa mwa Young Africans, kwa sababu ubora wa goalkeeper pia unaongeza confidence kwenye safu ya ulinzi na timu nzima kwa ujumla. Kuna baadhi ya vitu ambavyo safu ya ulinzi itashindwa kuvifanya, goalkeeper yeye ndo atavifanya. Ndivyo ambavyo alivifanya Djigui Diarra kwenye mechi dhidi ya JS Kabylie na hata kwenye mechi dhidi ya Mbeya City. The last moment Diarra anaifanya Young Africans kuondoka na sare tasa bila kufungana dhidi ya Mbeya City. Basi nikushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi, mimi pamoja na dada yangu Elizabeth. Una kipi cha kumwambia Elizabeth? Unaweza kumwambia tu chini kwenye comment. Mpaka wakati mwingine, bye.